Ona mama huyu aliyefika kanisani na mtoto wake tangu kuzaliwa hakuwahi tembea, lakini baada ya kupatana na nabii wa Mungu Dr. Jonas the Great na kuombewa maombi ya ukombozi, mama alirudi na huo ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sunday tulipokuja hapa niliambia Apostle huyu mtoto ni mwaka 1 na miezi 8 na hajatembea na hajaongea.
Toka hapo. Ulikuwa umesema kuna 1 year 8 months.
Eh, eh,
Alisema hivyo? Alisema 1 year and what? Oh, 9. Nimetoa mwezi. Kwa hiyo ni 1 year 9 months.
eh. Juu alizaliwa Disemba tarehe 10 na saa hii sasa tuko, alizaliwa Disemba 2020 tarehe 10.
That's ndio. Ndio.
Saa hii tuko 2022 mwezi wa 9. So huyu mtoto hajawahi tembea, hajawahi ongea.
Tangu hizo siku zote. So ukamleta hapo ni Sunday.
Nilimleta hapo on Sunday na nikakwambia nataka kumdedicate.
Yes. Ndio.
Venye tulirudi kwa nyumba tulikuwa tu na ile imani na huyu msichana wangu alifika tu hapo kwa plot, yani ako huko.
Msichana yuko wapi? Mlikuwa na imani, si ndio? Okay, twende kazi.
Akawa anamtembeza hapo kwa plot, anamfikisha huko, anamfikisha huko usiku mpaka saa 2 tu wako hapo wanatembea tembea hapo kwa plot. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufika kesho yake mimi nimeenda kazini, nimemwacha na msichana.
Ndio. Ndio.
Kurudi msichana ananiambia leo mtoto alikuwa anawachilia hapa nje, anafika huko, anafika huko. Bwana Yesu asifiwe.
Oh my God.
Sikuamini hiyo kitu. Kuanzia hapo mtoto ni kutembea hapo kwa ploti, watu walikuwa wamenicheka wanasema anatembea peke yake.
Anatembea peke yake. One baby. Sasa baby. Mwachilie tuone sasa baby. Sasa baby. Eh! Jehovah. Inua kidole sema no man can do these miracles except God be with him. Mimi sijatosheka. Piga Yesu makofi. This is a miracle. This is what we call what?
A miracle.
So, how do you feel? Una feel namna gani?
I feel so good.
Yes.
Nashukuru Mungu kwa ajili nilikuwa nimechekelewa. Wa mama kwa ploti walikuwa wanasema nalinga nimezaa mtoto smart but ni kilema. Sasa nashukuru Mungu sana, nashukuru Mungu sana na Apostle ubarikiwe sana. Nashukuru Mungu sana ni kwa ajili ya huyo muujiza. Kenye kimebakia ni kulia usiku, usiku ndo analialia hawezi lala na amani.
Ah. No, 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 no. Mungu amemweka huru tayari.
Ako huru kabisa.
Mungu amemweka huru, ametembea. Ah. Nani anaweza pigia Yesu makofi akiwa mbinguni? Haleluya! Now listen. Listen, listen. The gospel, kile kinaitwa gospel, this is what it does. Sema amen. Ah, patia mama sasa. Gospel, this is what it does. Sema amen. Gospel sio academic class. Gospel is a spiritual place. Amen. Zile vitu zimekushinda nyumbani, ukatumia pesa, ukatumia akili, ukatumia watu, ukatumia nini zikakushinda. This is what the gospel does. Umempeleka hospitali ukaambia daktari?
Nimempeleka kila mahali pastor.
Hata kwa mganga.
Kwa waganga sijaienda, lakini nilikuwa naenda kwa waombaji, wananiambia mtoto atatembea. Na mimi tu narudi nasema tu mtoto atatembea, lakini ukiangalia mtoto ako na uoga ingine, yaani ukimweka chini hataki, ukimtembeza hataki. Hata hiyo siku venye huyo alikuwa anamtembeza tembeza, hiyo siku sasa alianza tu yeye anataka kutembea. Saa hii tu akikaa kwa nyumba kidogo anatakanga kutoka nje.
Mtoto mwenyewe anatoka hivi. Anatembea. Ah, ile 100 nilimpatia. Oh, ndio hiyo. Acha nimuongeze ingine. Na wewe ulimtembeza. Wewe na mimi nani alitembeza? Piga Yesu makofi. Do you have, una jambo lingine la kuambia Mungu? Do you have anything else that you can tell God?
Shukuru Mungu na naomba Mungu aendelee kumpea ulinzi na siku moja nitaleta shukrani kanisani.
Ndio. Ndio. Don't worry. The Lord has done it.
Amen.
No reversing, nothing less. Amen.